So that is fear now.
Woga huo sasa, huo unaitwa woga huo.
That is fear.
Lakini kuogopa anakosema yeye Paulo ni hofu.
But then the cautiousness he's talking about, that is Paul, it is that you be cautious with the word of God.
Uwe na hofu ya Mungu, uendelee kupenda maana yake.
That you continue loving.
Haleluya, usirudie dhambi.
Hallelujah. Never going back to sin.
Ndipo alipoponya yule mtu pale birikani, Bwana Yesu alipoponya yule mtu pale birikani,
That's when he healed that man in the pool. When Jesus Christ healed that person in the pool,
akaulizwa maswali mengi, huyo mtu ni nani aliyekuponya?
and he was asked so many questions. Who healed you?
Mimi sijui.
I don't know.
Hujui.
You don't know.
Lakini Yesu amejificha mahali.
But then Jesus was hiding somewhere.
Baadaye akamwona amesimama peke yake mahali katika hekalu hilo.
After some time, we saw him standing somewhere inside the temple.
Akamwambia, unamjua Kristo mwana wa Mungu?
Then he told him, do you know Christ the Son of God?
Ndio mimi.
He said, I'm the one.
Sasa umepona, usirudie tena dhambi.
Now you are healed. Do not commit a sin again.
Maana yake uendelee kuogopa.
That means you continue being cautious.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakamuuliza maswali mengi.
So people were there questioning him.
Amen.
Amen.
Akamfuata.
So he followed him.
Umepona, usirudie dhambi tena.
You are now healed. Do not go back to sin again.
Na wengi mlipona mkarudia dhambi tena.
And many of you were healed, but then you went back to sin.
Ukafika mahali ukajaa ghadhabu rohoni mwako, na uchungu na jirani yako,
I reached a time and you became so grievous and you became so bitter against your neighbor
na vita na mumeo na mkeo, umehuzunisha Roho Mtakatifu.
and fighting against your husband, against your wife. Then you are grieving the Holy Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeacha kuogopa,
You are no longer fearing.
umeacha kuamini.
You are no longer believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona leo unaita Mungu hapa, unaita Mungu, unaita Kristo Yesu, lakini roho yule aokoaye haji.
That's why today you may see you are calling upon God, you are calling upon God, you are calling upon Jesus Christ. And the Spirit of salvation never comes.
Maana moyoni mwako pako usafishe roho yako, usafishe roho yako, uondoe ule uchungu na jirani yako, na mumeo na mkeo, na mkaza mwanao na mama vyao.
Because in your heart, you have to clear your heart. You have to clear your heart. You remove all the bitterness against your neighbor and your husband and your wife and your daughter-in-law and your mother-in-law.
Otherwise hapa ndani hapa ni kiriba kichafu hiki, ni chupa ni chafu hii, unatiwa maziwa fresh yatachacha.
Otherwise, inside your heart, there is some dirty question. There is a dirty bottle inside your heart. You are putting some fresh milk, it will sour.
Maziwa fresh haitiwi mahali kwa chupa ambayo bado haijasafishwa.
You don't put fresh milk into a bottle that's not clean.
Kibuyu mpaka kisafishwe kwanza.
You have to clean the bottle first.
Kibuyu hicho mpaka kisafishwe kwanza, mpaka kiwe safi.
You have to clean that container first. Until it is clean.
Kibuyu ambacho wataka utie maziwa safi husafishwa kwanza mpaka kiwe safi, ndio uweke yale safi, maana wataka uyaweke yasichache.
A container that you want to put some fresh milk, you have to clean it first until you make sure it's very clean. That's the time now you put the fresh milk. So that does not sour or ferment.
Amen.
Amen.
Yasichache.
So that does not ferment.
Sasa paka utubie chuki zako hizi,
So you have to repent your bitterness.
utafute amani mahali huna amani,
And you seek peace where you have no peace.
utafute upendo mahali hapana upendo.
And you seek for love where you have no love.